Pi ni sarafu ya kidijitali mpya ambayo cha kwanza imetumia teknolojia ya hali ya juu. Lengo la uwepo wa hii sarafu ni kwa sababu ya utility. Crypto inategemea kuishi ndani ya blockchain.
Wakati teknolojia ikiwa ina kasi kubwa sana katika karne hii ya 21, masuala ya teknolojia yanaenda sambamba na uwepo ama ujio wa sarafu za mtandaoni nyingi sana tofauti tofauti, ambazo pia ulimwengu baadhi ya watu wamekuwa hawaamini katika uwepo wa hizo sarafu za mtandaoni. Utasikia kuhusiana na blockchain, lakini pia utasikia kuhusiana na cryptocurrency. Sasa haya masuala ndio ambayo ulimwengu unatoka katika mabadiliko ya matumizi ya fedha ama noti hizi ambazo unaweza ukazikamata mkononi. Dunia inataka kuondoka katika eneo hilo na sasa inaelekea katika eneo ambalo kila mmoja atakuwa na uwezo wa kununua bidhaa sehemu yoyote pale ulimwenguni bila kuwa na noti mkononi. Si kadi ya benki pekee, lakini unaweza kuwa na program ambazo wataalamu wa masuala haya wanasema itakuwa ni urahisi wa wewe kuweza kufanya huduma hizi popote pale utakapokuwa duniani. Na leo tutajikita zaidi kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa cryptocurrency. Cryptocurrency ni moja ya sarafu ya mtandaoni ambayo imekuwa inazungumziwa sana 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 kwa sasa, ambayo ndani yake tunajifunza pia kuhusiana na Pi. Tumepata nafasi ya kuzungumza ama kukaa pamoja na Abogasti Njuyui ambaye ni mtaalamu, mkufunzi, mbobezi, mshauri mwelekezi, mtoaji elimu katika masuala ya sarafu za mtandaoni pamoja na blockchain. Abogasti Njuyui, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Jamii inajiuliza maswali mengi sana Abogasti.
Ndio.
Tuanzie mahala pa kufahamu cryptocurrency ni nini na inafanyaje kazi ili impatie mtu kipato.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukaanza na kuongezea nyama za nafasi yako ili watu wakufahamu vizuri.
Sawa.
Maana mimi nimezungumza upande wangu.
Sawa. Mimi nashukuru sana kama ambavyo ulivyonitambulisha kwa majina naitwa Mr. Abogasti Stanislaus Njuyui. Mimi ni mwalimu by professional.
Okay.
Yes, lakini kwa sasa hivi nimekuwa mkufunzi wa mambo ya sarafu za kidijitali. Kabla hujazungumzia sarafu za kidijitali ama cryptocurrency, lazima ujue kitu kinaitwa blockchain.
Ndio.
So blockchain ni teknolojia ya utunzaji wa taarifa. Umeona? Ni ledger ambayo inayotunza kumbukumbu ya miamala na kadhalika. Sasa kumbe maana yake kwamba hii ndio teknolojia pekee ambayo inayowezesha cryptocurrency kuweza kuinitiate ndani ya mfumo huu. Kwa kuwa tu ni kwamba yenyewe sio teknolojia ambayo inaweza kudukuliwa na mtu yeyote. Kama iliandikwa mbili basi itabaki mbili katika mfumo, haiwezi kubadilishika. Kwa hiyo hiyo cryptocurrencies ni kama vile samaki tukazungumzia, alafu blockchain ni kama mto.
Ndani ya bahari.
Kwa hiyo maana yake kama hakuna maji, maana yake hakuna uwezekano wa nini wa samaki kusurvive.
Samaki kuishi.
Kwa hiyo crypto inategemea kuishi ndani ya blockchain, kwa kuwa ni teknolojia isiyoweza kudukuliwa au kufanya manipulation, kwa maana kubadilishika kwa taarifa.
Okay.
Hiyo ndio moja ya sifa.
Ni sehemu salama zaidi.
Yes.
Turudi sasa huku kwenye cryptocurrency.
Sawa, sawa. So cryptocurrency ni sarafu za kidijitali ambazo zina uwezo wa kufanya kazi kama pesa iliyo pesa ya kawaida. Ila uzuri wake ni kwamba yenyewe haishikiki. Yenyewe ni cashless money, yenyewe ni cashless. It's a digital form, kwa maana kwamba ina operate mtu anapokuwa na kifaa cha electronic kama vile simu, ndio inaweza kusoma mifumo ya blockchain. Kwa uwezo kuishika mkononi. So ziko sarafu nyingi sana ambazo ni za kidijitali, na sarafu ya kwanza kabisa ambayo iliyozaliwa mwaka 2008 na kuzinduliwa mwaka 2009 ambayo inaitwa Bitcoin, ambayo hii toka mwaka 2008 wakati inaanza, mwasisi wa sarafu hii ni mtu asiyejulikanika, ni kwa sababu ndio maana alijiita kwamba ni anonymous.
Sawa sawa.
Kwa nini alijiita anonymous? Unajua teknolojia inapoanza inaanza na tahadhari kubwa sana. Kumbuka mifumo ya fedha za kimtandao imekuja kuwa kama yani ilikuwa kama against na mifumo ya kawaida ambayo tunayoizoea. Kwa hiyo yule aliyotengeneza hii sarafu ni lazima ajiweke katika mazingira salama zaidi ya kujifanya kwa yeye hayupo anonymous. Ili kwamba hata kama mnapigana basi hamjui mnapigana naye ni nani, na hakuna vita ya kupigana na mtu ambaye usimjua.
Umfahamu.
Ushanipata? That is how it was, kwamba Satoshi Nakamoto alijipoteza hivyo ili kuepuka udhibiti wa mamlaka mbalimbali ulimwenguni.
Sasa.
Na hiyo imeifanya Bitcoin iweze kusurvive hadi leo hii na mataifa mbalimbali na watu wanaona. Bitcoin ilianza kugawiwa bure kabisa, bure.
Mm.
Wale wenye access ya marafiki kutoka Ulaya waliweza kuzivuna kupitia macomputers na nini, na ilianza na 0.005 huko, bei ndogo kabisa, na mwisho wa siku imepanda hadi leo hii tunavyoongea Bitcoin moja ni sasa na dola za Kimarekani 100,000, pesa ya Kimarekani.
Mm.
Kwa pesa ya Tanzania ni almost ni milioni 250.
Mm.
Kitu ambacho wengine waliibeza muda mrefu sana.
Mm.
Hata kwenye jamii zetu hizi wapo watu ambao walipata fursa hii mwanzo kabisa wakati ilipokuwa inaanza, hata kwa bei ndogo kabisa ya shilingi 100 ya Kitanzania kununua Bitcoin moja, lakini wengi walikataa kwa sababu walikosa maarifa.
Mm. Mm. Alipuuzia.
Yes.
Okay. Sasa hebu tuangalie hii cryptocurrency ambayo ndani yake kuna Pi, na tunaona umevaa t-shirt ya Pi Network Tanzania, na utatuambia pia kuhusiana na hiyo Pi Network Tanzania.
Yeah. Ndio.
Hii cryptocurrency ina kuwaje kuwaje na yenyewe?
Labda nimeshazungumzia juu ya cryptocurrency na kuitaja specific aina ya sarafu ambayo ni Pi Network, I mean Bitcoin.
Mm. Mm. Mm.
Sasa labda nihame kutoka kule na kuja kwenye upande wa Pi Network.
Mm. Mm.
Pi ni sarafu ya kidijitali mpya ambayo cha kwanza imetumia teknolojia ya hali ya juu.
Mm.
Imeruhusu mtu wa kawaida kuweza kuimaini kwa kutumia simu ya mkononi.
Mm.
Kwa ukiwa na simu ya mkononi una uwezo wa kumiliki Pi Network.
Na ukisema kumine ni nini kwa yule ambaye ndo wa kwanza kabisa anasikia?
Okay. Tunatumia neno mining kwa sababu ni kama kuchimba, ni tumetohoa kutoka kwenye mifumo ya migodi, umeshapata?
Eh. Eh, eh.
Mgodini wanasema unachimba, unasema mining. Sasa pia kupitia mifumo ya cryptocurrency, kwa sababu unapokusanya sarafu kutoka kwenye mifumo ya kiteknolojia tunaita mining system.
Mm. Mm.
Umeshanipata? Kwa hiyo ndio maana tunasema una mine, ni kitendo cha kukusanya zile sarafu ili uweze kuzimiliki.
Sawa sawa.
Sasa nikiendelea kuizungumzia Pi.
Mm.
Pi Network au Pi Coin ni mfumo mpya wa malipo duniani ambao utaweza kutumika kwa ajili ya mauzo na manunuzi ya vitu na huduma duniani pote. Si tu sarafu ya kawaida kama zilivyo sarafu zingine ambazo Bitcoin, Ethereum na zingine nyingi, no, bali hii itakuwa ni mfumo.
Mm.
Kwa unapozungumzia Pi Network, maana yake jua kabisa unaongelea mfumo mpya wa malipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake mtu anayekusanya Pi saizi anakusanya pesa itakayoweza kumsaidia kuishi maisha yake huko mbeleni.
Okay.
Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa sababu lengo la uwepo wa hii sarafu ni kwa sababu ya utility. Umeona?
Mm.
Utility imetokana na neno utilization. Yaani maana yake ni sarafu kwa ajili ya matumizi.
Mm. Mm. Huduma.
Huduma, huduma na bidhaa duniani.
Mm. Mm.
Yes. Ni kama ambavyo ulivyokuwa na T-shillings au dola au pound au pesa yote ambayo inaweza kufanya chochote, either niende bar nikanywe bia alafu nikalipa pale.
Mm. Sawa sawa.
Unalipa kutumia Pi.
Mm. Una scan tu.
Unaskani tu basi una duka zako.
Mm.
Hiyo ndio kitu kinachokuja mbeleni. Wakubali ama wakatae, ukweli ni kwamba mambo haya tunayoyazungumza leo yatakuja kutokea baadaye, afu watu watashock sana akili zao.
Wakatae. Na hii Pi ambayo inapatikana katika hiyo application ya cryptocurrency, kuna masharti gani?
Ndio. Ndio.
Yani mimi ndo mtu mpya nataka nijiunge, yani nianze, naanzaje anzaje? Kuna masharti, kuna pesa yoyote ya kulipia?
Hakuna masharti yote kwenye kumiliki Pi Network.
Mm.
Sharti kubwa pekee lazima uwe na simu ya mkononi.
Mm.
Ya pili uwe na kitambulisho.
Mm.
Kwanza uwe ni mtu ambaye umeshafika umri miaka 18, kwa maana unaweza kupiga kura na kadhalika. Kwa maana hapo utakuwa na ID, national ID, ni kama vile kitambulisho cha taifa au passport.
Mm. Mm. Kitambulisho cha taifa. Mm.
Kwa hiyo ndio inaruhusiwa. Kwa sababu baada ya kuwa umeshajisajili na kuzikusanya zile sarafu, itafika wakati watahitaji uverify.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa KYC, wakujue kama wewe ndiye mmiliki wa ile account.
Mm. Mm.
Hawanaogopa kufanya uamini udanganyifu.
Mm.
Lengo la kufanya hivyo ni kuzuia money laundering, lakini pia na masuala anti-terrorist.
Sawa sawa.
Mfumo wa Pi ni mkubwa sana.
Leo hii watu wanaweza wakachukulia simple, lakini once itakapokuja kuwa launched watu watachanganyikiwa sana.
Sawa sawa.
Yes.
Abogasti Njuyuyi, Pi imeanza lini na watu sasa hivi wanaitumia?
Yes.
Iko rasmi, yani imeshatambulishwa kama ni project ama mradi, na ni lini watu wataanza kutumia sasa kwa ajili ya hayo matumizi, ili watu watajirike sasa, badilike wa mabilioni?
Labda tu mimi niseme kitu moja. Pi Network ni sarafu ambayo ilianza mwaka 2019 nchini Marekani kwenye chuo kikuu cha Stanford. Na waasisi wa sarafu hii ni maprofesa. Sio tu mtu wa kawaida ambaye aliyotengeneza hii sarafu. Watu wajue kabisa background ya chuo cha Stanford kikoje. Na huwa ndo vyuo ambavyo vinavyotoa wataalamu ambao wanaleta mapinduzi makubwa katika teknolojia hapa ulimwenguni. Tukiangalia masuala ya social medias nyingi ni Harvard. Kuna chuo kama Stanford, hao ndio ni watu ambao wanadili na masuala ya cryptocurrencies.
Oxford.
Kuna sarafu ambayo inaitwa Ethereum. Ethereum muasisi ametoka pale Stanford. ADA imetoka pale Stanford. Na sarafu nyingi, na pamoja sasa ndo baba lao ndo huyu Pi Network. Imetoka wapi? Stanford.
Sasa 2019 hiyo.
Sasa sasa ni kuchekesha kidogo. Hizi sarafu zingine ambazo zinafanya vizuri hadi sasa hizi, kuna hii inaitwa Ethereum ina zaidi ya dola 3,000 hadi 4,000 sasa hizi inakwenda huko. Ni mwanafunzi wa huyu mmiliki wa Pi Network.
Aliyekuja kuanzisha nani? Okay.
Sasa unaweza kuona mwanafunzi ana sarafu ambayo sasa hizi inafanya vizuri sokoni.
Vipi kuhusu mwalimu wake?
Vipi kuhusu yeye mwenyewe mtaalamu? Maana yake tunategemea mambo makubwa kwenye sarafu ya Pi Network. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ni wapi ambayo imetokea, lakini
Lini watu wataanza nani?
siamini sana watu kufocus na masuala ya utajiri. Jambo la kwanza ambalo watu wanatakiwa walijue ni kwamba tunaujenga mfumo. Na kama tungekuwa tunawaza utajiri haraka haraka tungeshaacha muda mrefu. Tumeanza na Pi Network tangia mwaka 2019. Hadi tunavyozungumza hivi ni almost miaka 5 imeshapita. Na inakwenda 6 years. Na wala hatujababaika kwa sababu tunajua vision and mission ya nini ya Pi Network. Lengo ni kutengeneza mfumo mpya wa maisha. Mfumo mpya wa maisha. Unapokuwa katika mfumo ama ujenzi wa mfumo, maana yake usitegemee mafanikio ya papo kwa wewe, zingatia kujenga mfumo. Mfumo ukishakuwa well established, automatically utaanza kunufaika na kubadilisha maisha.
Kwa nataka kusema haijulikani ni lini, kwa sababu mtu ndio mara ya kwanza Abogasti jamii yani kuelewa kukipokea kitu kwamba hii vipi, naenda kuchuma nani mahindi, anaenda kuchoma anapata pesa hapo hapo.
Yes, ndicho ambacho ninasema hapo, ndipo ambacho ninachokisema mwandishi ni kwamba Pi ni kwa ajili ya watu wenye vision kubwa sana, sio kwa ajili ya mtu anataka kula ugali leo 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 hii.
Haina deadline.
Hapana. Ndio maana nimekuonesha projection yangu, tumeanza Pi kuanzia 2019 up to now na bado tuko na energy ile ile. Maana yake nini? Sisi tumeisoma Pi na tumeelewa kwamba Pi ni kitu gani. Sisi hatuwazi kwamba haraka haraka, no. Tunajenga mfumo ambao baadaye utakuja kuwa na ni long life. Yaani si yale maisha ya nipate leo hela ikiisha nitatafuta tena hela nyingine, no. Wakati ukifika utashuhudia mwenyewe. Kwa kuhusu mradi utafunguliwa lini, bado haijawa well confirmed, lakini core team walisha to notify kwamba at the end of this year wanaweza wakaachia. Lakini bado tunasubiri confirmation kutoka kwao zaidi.